Mambo vipi wapenzi wa Movie Recap Swahili? I know it's have been a while, siku kadhaa zimepita hamjaona chaneli yenu pendwa, na leo ninawaletea movie kali kinoma noma. Nadhani mtaifurahia kwa sababu tumekaa muda mrefu bila kuangalia movie zetu tunazozipenda, au vipi? Basi twenzetu. Movie inaanza na jamaa mmoja hivi anaitwa Otei Sik, na huyu jamaa alikuwa ni gangster hapo mwanzo, na muda huu anaonekana akiwa kwenye treni anatoka jela bwana. Alikuwa ametoka kuachiwa jela na sasa anarudi uraiani mwa. Lakini ameamua kabisa kwamba hatoyaishi maisha yake ya zamani tena, na sasa anakwenda kuishi maisha mapya. Na huyu jamaa alikuwa bado anaogopwa, lakini anaheshimika kwa sababu ya yale mambo alikuwa anayafanya kule tauni kwao, kwa sababu yeye ndiye alikuwa analimiliki lile eneo. Unajua kwenye ulimwengu wa kigangster na wahuni majambaka wanalimiliki lile eneo. Sasa akiwa kwenye treni akawa anasoma zake kinotebook chake kidogodogo hivi, na alikuwa ameandika mambo mengi sana ambayo alikuwa anataka aje ayafanye sasa akiwa mtaani, sasa kipindi hiki ambacho ameamua kuwa clean. Sasa alipofika akaenda moja kwa moja kwa mama yake, na huyu mama sio mama yake mzazi, ni mama yake aliyemuadapt. Unajua adoptive mother ni yule mama ambaye amemchukua mtoto na kumlea na kumfanya kuwa wa kwake, kisheria ni mtoto wake kabisa. Akaenda kwenye mgahawa wa mama yake, na huyu mama alikuwa anajulikana kama Sunflower Lady. Yani sunflower nadhani wengi mnajua ni alizeti. Alizeti ilikuwa inatoa maua ndio inaitwa sunflower. Sasa huyo alikuwa anaitwa Mama Alizeti. Alikuwa maarufu kwenye mji wao pale kidogo, na alikuwa na mtoto wake mwingine anaitwa Hiju. Sasa huyu Hiju akawa amemwambia Taisik arudi baadaye kwa sababu mama yake hayupo. Taisik akamwambia, mbona mimi sina sehemu nyingine ya kwenda na hapa si ndo nyumbani kwetu wote eh? Binti yule akamwambia, wewe subiri mama aje, nenda kwenye sauna pale, mama akirudi utakuja. Taisik kweli akakubali bwana, akaamua kwenda zake kwenye sauna ile. Na alipofika pale alikuwa amekaa jela muda mrefu sana, akawa anashangaa kwamba lock za mle ni automatic. Akawa anajaribu kufungua kwa muda mrefu pale, akawa amefungua kwa muda mrefu pale kwa sababu alikuwa anajaribu jaribu nini na vitu kama hivyo. Lakini at the same time kuna jamaa alikuwa pembeni, akawa amekasirishwa na ile jamaa anavyohangaika hangaika pale vile vikelele, yeye akataka kurelax anasema. Akamsogelea pale jamaa, akaenda akaongea naye kwa hasira kidogo, wewe mpuzi, unafanya nini hapo? Hebu fungua hiyo vizuri bwana, acha makelele bwana. Taisik akaomba msamaha bwana, nisamehe ndugu yangu, mimi sina ubaya bwana. Lakini jamaa baada ya kumuona Taisik anavua shati, akawa ameogopa kweli kweli, kwa sababu Taisik alikuwa na matatu ya hatari. Sasa sini kaama na kuhamia upande wa pili wa mji ambako tunaona polisi wakiwa wanaangalia wahuni wakiwa wanampiga mtu bwana, wanamtandika huyo mwanamke vibaya mno katikati ya barabara na polisi wanaona. Lakini polisi walikuwa wanaogopa kwa sababu yani huyu jamaa alikuwa ni kibaraka wa gangster Changmu, na polisi ikabidi tu waogope, waangalie kinachoendelea bila kuingilia bwana, maana wakiingilia mambo yanaweza kawakuta. Baadaye wakaondoka bwana. Sasa upande wa pili tunamuona tena Changmu sasa mwenyewe ndo gangster aliyechukua mji sasa hivi baada ya mshikaji yeye kufungwa kwa muda mrefu. Alikuwa yuko club, na huko club akawa anamtia adabu, yani anampa adhabu mmoja ya traitor, yani msaliti. Sasa bwana, mji mzima wa jamaa wanamuogopa sana, na wanamuogopa kwa sababu ya ubabe wake. Lakini walikuwa hawajui kwamba huyu jamaa alikuwa ni kijana wa Taisik, au Minion, mshaonaga zile za movie za Minions. Yeye alikuwa kibaraka wa Taisik. Alikuwa hawezi kuongea chochote mbele ya Taisik kabla Taisik hajaenda jela. Sasa kwa sababu Taisik alikuwa hana sehemu ya kwenda, akawa amekuja kuonana na rafiki yake wa zamani ambaye alikuwa ni kijana wake. Changmu kusema kweli akawa surprised sana baada ya kumuona mshikaji bwana. Lakini akamkaribisha pale baa na nini, na kusema kweli bado jamaa anamuheshimu na kumpa respect zake zote kama ambavyo amekuwa akifanya hapo awali. Taisik akamsalimia pale na akaamua kuondoka mapema tu. Yeye akawa hataki kujihusisha na mambo yanayoendelea tena, sasa kile ambacho jamaa alikuwa anakifanya pale kwa traitor wake pale. Lakini baadaye akawa ametoka na kwenda kuonana na jamaa mwingine ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Changmu.
ambaye naye ana gangster yake, ana gang lake na kikundi chake, naye ni gangster huyu mwamba. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Yankee. Yankee na yeye vile vile akamkaribisha jamaa na kujifanya kwamba ana furaha kumuona jamaa amerudi mtaani na vitu kama hizo. Sasa baada tu ya Taisik kuondoka pale, akawaambia vijana wake kwamba tafadhali naomba mumchunguze huyu, mumwangalie nyendo zake zote. Sasa baadaye Taisik akatoka na kwenda kwenye mgahawa, yani mama yake wa kambo. Mama yake alivyomuona akawa amefurahi sana kumuona kijana wake bwana. Lakini kumbe bwana Haiju yule msichana alikuwa hajawahi kumuona huyu jamaa, hamjui kwamba ni ndugu yake. Akawa confused kweli kweli kumuona mama yake anamshangilia mwanae kurudi nyumbani. Sasa muda wa chakula bwana, mama yake, yani mama yake yule wa kumuadapti, akaanza kumlisha Taisik kwa mkono. Bi mkubwa alivyofurahi kumuona kijana wake. Na Haiju akapata wivu kuona mbona mama anamjali sana huyu jamaa, jitu lenyewe limetoka jela. Sasa baadaye Haiju akamchukua na kumpeleka juu kabisa kwenye terrace. Akamwambia kwamba utafuata oda zangu kama unataka kuishi hapa nyumbani kwetu. Taisik akamwambia usijali, mimi nitafanya vyovyote utakavyotaka mimi nifanye. Sasa sini inayofuata tunakuwa introduce kwa mwanasiasa anaitwa Cho Pansu. Huyu jamaa alikuwa ni mtu wa rushwa, yani alikuwa ni mtu ambaye pesa mbele utu nyuma, yani kudadadeki. Sasa alivyokuja pale akataka kujenga shopping mall kama Mlimani City fulani hivi. Jamaa akawa anaongea vizuri, si unajua wana sheria tena. Wana sheria. Si unajua wana siasa tena. Watu wanamshangilia kweli kweli kwa sababu idea yake ilikuwa ni nzuri kusema kweli. Na jamaa alikuwa ana pretend kwamba yeye ni mtu bora, mwema kwao, lakini akiondoka tu mbele za watu anabadilika. Anaanza kuwatukana kwamba hawa wajinga wananisikiliza mimi, ngoja nitawaonyesha wapumbavu hawa. Sasa upande wa pili Taisik akawa ametoka na kwenda kuonana na daktari bwana. Na lengo lake lilikuwa ni anataka afute tattoo zake zote, abaki mweupe kabisa, kwa sababu hizo tattoo zinamkumbusha maovu aliyokuwa anayafanya hapo zamani. Lakini daktari akamwambiaje, ndugu yangu, kuondoa hiyo kitu itakugharimu pesa nyingi sana. Eti jamaa anaficha matiti. Huyu jamaa mshenzi. Lakini daktari akamwambia pia utaacha makovu makubwa sana kwenye mwili wako ambayo yanaweza kukusababisha ukawa unakumbuka zaidi yale uliyokuwa unayatenda zamani. Kweli Taisik akawa disappointed sana na akarudi nyumbani bwana. Baadaye tunamuona yule mwanamke mama yake na Taisik akawa ameenda moja kwa moja kwenye ofisi ya yule mwanasiasa bwana. Chopansu sijui anaitwa. Huyu mama alikuwa anapiga kelele huko anatukana. Na hapa ndo tunakuja kujua kwamba huyu mwanasiasa anataka kununua au kuwapokonya lile eneo lao ambalo mama ndo anaishi na familia yake. Ili huyu mwanasiasa anataka ajenge ile shopping mall, aijenge pale. Lakini huyu mama anakataa, hataki eneo lake lichukuliwe. Na kumwambia huyu mwanasiasa kwamba tafadhali naomba ukae mbali na eneo letu, sitokubali utuchukulie eneo letu kirahisi hivi. Baadaye akaondoka bwana. Sasa tena bwana Taisik na Haiju wakaonana tena kama kawaida. Haiju anamwendesha mshikaji sasa hivi. Sasa huyu dem bwana akawa anamtukana mshikaji na kumcheka kwamba wewe kumbe ni gangster. Yani anamkumbusha maisha yake ya zamani. Unajua anamkerakera yani. Ingekuwa Taisik yule wa zamani maana yake angekasirika mbaya. Lakini Taisik akamchukulia tu kama mjinga mwingine pale. Sasa baadaye Taisik akawa anafanya kazi kwenye car wash, anaosha magari na kurekebisha rekebisha vitu vya hapa na pale. Unawakumbuka wale polisi wawili wale ambao walikuwa wanaogopa kwenda kusaidia, na wenyewe sasa wakawa wanapita pale, wakawa wamemuona Taisik, wakaanza kukumbuka ambavyo jamaa alikuwa anauongoza mji, ambavyo alikuwa anaumiliki mji bwana. Hakuna cha polisi, hakuna cha askari wala mwanajeshi alikuwa anaweza kumgusa mshikaji. Alikuwa anatandika watu vibaya mno. Na hiyo inaonyesha kiasi gani jamaa alikuwa ni mbabe yani. Na sasa baada ya jamaa kwenda jela, wale minions zake wale, yani Changmu pamoja na Yankee ambavyo wanapambana sasa hivi kuchukua nafasi ambayo jamaa alikuwa nayo bwana. Na tangia hapo jamaa wamekuwa wanataka wao ndio wawe wakubwa, kila mmoja anapambana kweli kweli kuchukua nafasi ya Taisik. Na ndio maana sasa wamekuwa ni maadui wakubwa katikati yao. Na ndio maana Cho Pansu yule mwanasiasa aliwatumia hawa wajinga yeye kuwa mwanasiasa kwenye nafasi ile bwana.
Na kuwa yeye ndiye mkubwa pale kwenye ule mji wao. Na hawa wapuuzi wanafanya kazi chini yake, yeye ndiye kama anawa control. Na ndio maana hawa wajinga wawili hawatokuja kuacha kuwa rivals, yani kuwa maadui yani. Yani wana compete, yani wanapambania nafasi ya kila mmoja kuwa mkubwa kwa mwenzie. Sasa upande wa pili tunakuja kumuona Haiju akiwa yuko darasani anasoma hesabu hapo. Na kusema kweli, kwa wale ambao mmesoma advance kama mimi, tumesoma PGM, kuna topic moja inaitwa calculus. Sasa calculus ni topic moja ngumu sana, na huyu binti ikawa inamsumbua sana. Na baada ya masomo Taisik akawa amekuja kumchukua dada yake, lakini akawa amekutana na mwalimu wa hesabu wa yule binti, amemuona pale Taisik. Na kusema kweli kama shoti fulani hivi zikawa zimemtandika bi mkubwa bwana, yani mwalimu namaanisha. Basi wakawa wametoka wawili wameenda sehemu kukaa na kuanza kuongea. Kumbe bwana Taisik na huyu dada walikuwa ni wachumba hapo zamani. Huu ndio ulikuwa ubaraza wake bwana Taisik wa kumwagia mayonnaise. Taisik akamshukuru sana sana kwa kumfanyia mambo mema. Baadaye akaondoka akamwacha pale. Sasa akamemchukua mdogo wake Haiju, wakawa wameenda zao mitaani wanapiga pweza sijui bagia kachori za mtaani. Sasa hapo unajua sio za mama yake pale kwenye restaurant. Sasa bwana kuna kijana mmoja alikuwa anampenda Haiji bwana. Sasa alivyomuona Taisik yuko na Haiji, jamaa kama mind kweli, akamchukua Taisik na kwenda kumtandika na kumpiga kweli kweli. Kwa nini? Anamtongoza demu wake. Kadogo kakamchukua jamaa kakampeleka hadi kwenye pagala fulani hivi na kuanza kumpiga huko. Kenyewe kakiwa na marafiki zake bwana. Kasijue kabisa kwamba huyu mshikaji ashaikuwa gangster, yani anaweza kawaua hawa wote kwa dakika moja tu yani. Sasa akati anaenda kumpiga, ghafla bwana shati likawa limefunguka bwana. Wakawa wameona matatu kwenye mwili wa Taisik. Kidogo akashtuka kidogo na kugundua kwamba huyu jamaa sio mtu wa kawaida huyu. Mbona kama anatuachia? Hajarusha ngumi hata moja. Wakamwacha bwana. Sasa alivyorudi nyumbani, Taisik akachukua dawa na kuanza kujipaka kwenye vidonda vyake. Haiju akamemuona, akamemuonea huruma kaka yake kwamba mshikaji anasafa kwa sababu yake yeye. Sasa upande wa pili, yule mwanasiasa Cho Pansu alikuwepo kwenye kikao na wale wapuuzi wawili, yani Changmu pamoja na Yankee, kwa sababu muda si mrefu jamaa ametoka kufungua klabu moja kubwa sana ambayo inaitwa Oracle, na anataka mmoja kati ya hao wawili awe ana manage, anaisimamia ile klabu aliyoifungua. Sasa hao magangsta wote wawili wanataka waikamate ile klabu kwa sababu unajua kazi ya bosi ukiishika wewe manake unapiga mpunga kweli kweli na unakuwa unamiliki lile eneo. Sasa akawapa kazi bwana, akawaambia kwamba kazi yenu ni hii hapa. Yule atakayefanikiwa kuchukua restaurant ya yule Sunflower Lady, yani akimaanisha mama yake mshikaji Taisik, basi yeye ndiye atakayepewa heshima ya kuendesha ile klabu yake, yani Oracle. Oya, kumbuka hao wapuzi wawili, yule Sunflower Lady ni mama yake na bosi wao wa zamani. Sasa baadaye siku inayofuata Changmu pamoja na vijana wake wapuzi wapuzi wakawa wamekuja pale kwenye ile restaurant, wakaanza kuleta vurugu bwana, wanavunja vitu huku na kule bwana. Lakini ghafla Changmu alivyomuona Taisik akawakataza vijana wake bwana. Tangu atoke jela Taisik hajawahi kufanya kitu chochote. Leo akamkwida huyu mpuuzi sasa. Kwa mara ya kwanza sasa amempiga bonge la roba, anamwambia we mjinga, ni nini umekuja kufanya hapa na kwa nini unaamua kufanya hivi? Jamaa hawakumjibu chochote. Baadaye wakakimbia na kuondoka. Mama yake akawa amekuja pale nini, anasema mwanangu, nini kinachoendelea? Taisik akamgeukia mama yake na kumwambia mama, hawa wanataka nini? Mama yake alikuwa anajua wanataka nini kwa sababu ya yule mwanasiasa. Mama akamwambia hawa ni wakorofi tu, hakutaka kumwambia nini kinachoendelea, maana yake angemchanganya kabisa mwanae. Sasa baadaye Changmu pamoja na Yankee wakawa wamekutana siku inayofuata, wakaamua kufanya kazi pamoja, na kazi ambayo tukiwa kufanya ni kumuondoa Taisik kwanza, yani kumuondoa kwenye mji huu au kumuua kabisa. Hiyo ndo mission ya kwanza, kwa sababu Taisik akiwepo pale hawawezi kupokonya au kuichukua ile restaurant hata iweje. Lakini upande wa pili Taisik yeye akana enjoy maisha yake, maisha ambayo yanampa furaha sana baada ya kuacha ujambazi. Akanamsaidia Haiju mdogo wake kufanya homework. Kumbuka calculus ilikuwa inamsumbua sana ubinti.
Sasa jamaa akanamsaidia saidia pale. Akamwambia mdogo wangu, na mimi mwakani nataka niende chuo. Nataka nikasome, nikamalizie masomo yangu. Mimi nishakuwa msafi sasa. Na Haiju baada ya kufundishwa kidogo na kaka yake, akaanza kujua kwamba kaka yake ni mtu mwenye akili sana. Na hesabu ngumu kweli, yeye jamaa anazisolve kwa dakika 0 tu. Sasa usiku Taisik kama amerudi nyumbani akiwa na zawadi ya kumpa mama yake, na amemnunulia mama yake viatu vizuri sana. Na hivyo viatu jamaa alivinunua kama kumrudishia fadhila mama yake. Alivyolipwa mshahara wake wa kwanza kabisa kwenye kazi zake, akaamua kumnunulia mama yake zawadi na yeye asijinunulie kitu chochote. Wakakumbatiana pale, very emotional. Yani unajua ile mama. Lakini pia jamaa akamnunulia Haiju mdogo wake kamera, kwa sababu Haiju alikuwa anatamani sana kuwa na kamera awe anapiga piga picha za hapa na pale. Mwanzoni kakajifanya eti haitaki kamera bwana. Sasa Taisik akasema hamna noma, nitaitumia mwenyewe kamera yangu. Lakini baadaye sasa usiku bwana, kakajifanya kamemletea zawadi kaka yake bwana, kamemletea chai. Alafu kakachukua ile kamera, kakafunga mlango, kakasepa bwana. Kajanja kinoma. Sasa siku inayofuata familia kwa furaha wakawa wametoka na kwenda maeneo ya mtoni nini, wakakaa pale wakapumzika, wakaenjoy pamoja, wakacheza, unajua tena familia ina furaha bwana. Lakini baadaye jioni akawa surprised baada ya mmoja ya maadui zake wakubwa bwana Baijang au Byujung sijui majina magumu, akawa amekuja pale kumtembelea na akamwambia Taisik kwamba Taisik, nakushauri wewe na familia yako hameni hapa, hamieni sehemu nyingine, kwa sababu Chopansu anaweza kuwafanya kitu chochote kile ili apate hilo eneo lenu. Wakati wao wanaongea, Yanki kumbe alikuwa yuko mbali anawaangalia, anawaspy, na akaenda kumwambia bosi wao kuhusu yale yanayoendelea. Baadaye Yanki akamwita Changmu na kumwambia yale ambayo yanaendelea bwana. Baada ya kumuona mshikaji yuko na yule jamaa ambaye alikuwa ni adui wake mkubwa sana, na yamkini yeye ndiye aliyemvunja hata ule mguu. Sasa wakaamini kwamba Chopansu amemtuma Byong Jang-woo aende pale akaongee na Taisik ili waiachie restaurant. Na hawa jamaa wakawa wameamini kwamba bosi wao anawazunguka, amewachonganisha na yule jamaa, ili yule jamaa yeye akifanikiwa kumuondoa Taisik, basi yeye ndiye apewe ile restaurant na kuwa yeye ndiye msimamizi mkuu wa ile restaurant au ile club tuseme. Sasa hawa wajinga ikabidi wapange mipango yao ifanyike kwa haraka ili wamuondoe Taisik pamoja na familia yake haraka iwezekanavyo. Baadaye tunamuona Taisik pamoja na Haijin wakiwa hospitalini bwana. Na Taisik akiwa anafanyiwa procedure za kuondolewa tattoo, kwa sababu jamaa ameshakusanya pesa ya kutosha kwa ajili ya kuweza kutoa tattoo zake. Hataki yale matatu yanamkumbusha mambo ya ajabu aliyoyafanya hapo zamani. Sasa wakiwa wanarudi nyumbani kama kawaida yao, wanapitia pale kwa bwana Pweza, wanakula pweza pale, bagia nini, kachori na vitu kama hizo yani. Sasa na wanapendana sana mtu na dada yake. Na kwa sababu mdogo mtu mwakani anaenda chuo, wakawa wameamua waende wasome chuo kimoja, yeye pamoja na Taisik. Sasa muda ambao Taisik ameenda kazini, Changmu pamoja na vijana wake wakawa wametoka na kwenda kwenye restaurant ya Sunflower, ya Sunflower Lady. Wakaanza kuvunja madirisha, vunja vitu. Na muda huu sasa wakawa wamemkamata bwana mama yake na Taisik bwana, wakamrushia nje huko. Na binti Haijin akawa amekuja na dude hapa akamtandika mshikaji kichwani bwana. Lakini kwa bahati mbaya na yeye wakamtandika na kumsukumia chini huko. Kumbuka wale polisi wako pale pale bwana, wanaangalia kila kinachoendelea kama kawaida yao. Binti akakimbia moja kwa moja na kwenda kumuita kaka yake kutoka kule gereji anakofanya kazi. Na bahati mbaya jamaa alivyorudi akakuta washikaji wale wahuni wameshaondoka. Taisik kama amekasirika sana sana, akatoka na kwenda kuonana na yule mwanasiasa bwana na kumwambia kwamba wewe, mambo unayoyafanya nitakuonyesha, naomba ukae mbali na familia yangu, haujui CV yangu wewe, umenisahau labda. Yule mwanasiasa bwana alikuwa anamheshimu sana na muogopa mshikaji, akaamua kumfanya wafanye partnership kwenye biashara. Akamwambia naomba nikufanye kuwa partner wangu kwenye biashara. Lakini Taisik akamwambia we mpuzi nini, mimi siwezi kufanya biashara na mjinga kama wewe. Na ukiendelea kunifuatilia nitakumwagia mayonnaise huko nyuma. Huyu jamaa alikuwa anaongea maneno makali mbaya yani. Amekasirika kweli kweli, biashara mama yake imeharibiwa. Sasa baada ya hayo yote, Yanki akaona mbinu nzuri ya kumuondoa Taisik ni kumrudisha jela. Taisik akirudi jela, wao wanafanikiwa kufanya mambo yao kirahisi kabisa. Basi jamaa akatuma vijana wake wakampige bwana Taisik, akiamini kwamba Taisik atapandwa na hasira na kuanza kuwatandika hawa Na Taisik akikutandika na kuchakaza kweli kweli, ili polisi wamkamate na kumrudisha jela bwana. Na jamaa akawatia pesa wale polisi wale waogaoga wawili wale wajinga wale, ili wawe wanaangalia kinachoendelea na kumkamata mshikaji. Sasa bwana, wale jamaa wakawa wameenda pale gereji na kumtandika kweli Taisik, wakitegemea Taisik awarudishie, lakini wala Taisik hakupigana hata na mmoja. Akakubali kupigwa tu na wale washikaji kama kawaida, fresh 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 yani, mpaka jamaa wakaamua kuingia kwenye chuma yao na kuondoka pale. Sasa Taisik aliporudi nyumbani akamwambia mama yake yale yaliyotokea. Sasa kuna jamaa kama amekuja pale na kuanza kumcheka bwana Taisik kwamba wewe mpuzi unapigwa siku hizi, umekuwa mjinga mjinga sijui na nini na nini, na maneno kibao akanaongea pale. Lakini akaleta habari ya kifo cha mtu mmoja anaitwa Dopil. Na kifo cha huyu jamaa kikawa kinaonekana kwamba ni sensitive sana kati ya mama na mtoto wake bwana, yani Taisik. Kumbe bwana walireact kwa sababu Dopil alikuwa ni mtoto wa damu wa huyu mama bwana, kumbe ambaye aliuliwa hapo zamani na Taisik. Ndio maana hii kitu ikawa imewagusa sana hawa. Na Haiju baada ya kusikia hayo maneno akawa surprised sana baada ya kujua kwamba Taisik alimuua kaka yake wa damu. Sasa usiku akiwa amelala, mama akawa anamwambia binti kwamba yeye alienda kumtembelea Taisik jela baada ya mtoto wake wa kiume kufariki. Lakini Taisik hakufurahia mambo aliyoyafanya. Na mama akaendelea kumwambia binti yake kwamba kila siku nilivyomtembelea Taisik ndipo nilipomuona Taisik kwamba alikuwa amebadilika, na niligundua kabisa kwamba Taisik amekosa malezi ya wazazi. Na kwa nini nilimwadapt Taisik? Kumbe bwana, bi mkubwa alimwadapt Taisik wakati yuko jela. Yaani Taisik alikuwa ni gangster, alimuua mtoto wake na huyu bi mkubwa akaenda jela, na bi mkubwa akaamua kumwadapt Taisik akiwa jela baada ya kugundua kwamba Taisik alikuwa amekosa malezi na mapenzi ya mama. Baada ya kujua hayo yote, Haiju akaenda kwenye rooftop na kwenda kuonana na nani? Na Taisik bwana. Akamwambia, kaka, nimekusamehe. Sikujua kwamba wewe ndiye uliyemuua kaka yangu. Na ndio maana pale mwanzoni ukiangalia huyu binti alimsahau Taisik, kumbe alikuwa hamjui kwamba ni familia yake. Lakini akamwambia kwamba bora hata ulimuua yule kaka, kwa sababu udogo bwana alikuwa anampiga mama yetu kwa kutaka hela kwa mama. Yaani kumbe yule kijana aliyefariki alikuwa anampiga mama yake mzazi ili mama yake ampe hela. Sasa bwana, baadaye mama yake na Taisik akawa amechukua notebook ya Dopil, yani yule mtoto wake aliyefariki, akaenda kuiprinti. Na kumbe baada ya kusoma ile notebook, mama kuna vitu akawa amevigundua mle. Akawa ametoka moja kwa moja na kwenda kwa yule mwanasiasa, akamuonyesha yale makaratasi ambayo Dopil alikuwa ameandika kwenye notebook baada ya kuyaprint sasa. Na akawa amegundua kwamba huyu mwanasiasa alikuwa amemtuma Dopil kwenda kumuua Taisik, na kabla hajamuua Taisik, kumbe Taisik akawa amemuwahi na kumuua yeye bwana. Na ndiyo sababu ya mtoto wake kufa, na ndiyo sababu ya Taisik kwenda jela. Na chanzo chote kilikuwa ni huyu mwanasiasa. Na bi mkubwa akasema hii kitu ninakwenda kuionyesha kwa public, kwenye matelevisheni, maredio na kila sehemu, ili watu waache kukusapoti wewe, kwa sababu wewe ni muuaji. Na bi mkubwa akamwambia, ukiendelea kutufuatilia basi kwisha habari yako, nitafanya hivyo na wewe itakuwa ndio kwishnei babu G. Bi mkubwa akaondoka pale kama shujaa kabisa. Lakini bwana Chopansu sio yule mtu ambaye unaweza ukamtishia kidogo tu alafu akaamua kurudi nyuma. Akiamua jambo lake ni mtu ambaye analipambania kweli kweli. Kwa sababu bi mkubwa amevuka mstari, jamaa akaamua sasa kummaliza bi mkubwa, yani kummalizia kabisa. Sasa siku inayofuata Haiju akiwa anatoka zake shule, bwana we, kuna jamaa kama amekuja na pikipiki huko akamtandika ubinti na kitofali mwanangu. Binti akaanguka chini, alafu jamaa akanyooka yani. Na huyu jamaa alikuwa ni mgeni naye, ameshaungana na Chopansu pamoja na vile vijana vyake viwili vile. Sasa Taisik pamoja na mama yake wakawa wamekimbia kwenda hospitalini kwenda kumwangalia binti. Na mtoto huyu amezima, yupo kwenye koma kwa muda mrefu sana, na sura yake imeumia kweli kweli. Baadaye mama yake akapoteza matumaini yote na akaamua kweli kuuza ile eneo lao bwana. Akasema napenda sana familia yangu iwe na amani kuliko kitu kingine chochote. Mama akajilaumu kweli kweli kwa yale aliyompata binti yake Haiju. Akasema bila mimi binti yangu asingepata maumivu kiasi hiki. Na Taisik akaamua kutoka na kwenda kuonana na Chopansu pamoja na vijana wake. Akawaambia tafadhali msiendelee kutuumiza, sisi tunahama, tunaondoka pale. Lakini bwana Mwamba akawa anacheka bwana, anamdharau na kumwambia kwamba nataka nikwambie kitu, ili familia yako iwe salama hakikisha unajikata mkono, hapo ndio nitakuachia hata mkiama, bali mimi sitowaacha salama. Kweli bwana Taisik akakubali kwamba sawa, nikateni mkono ili tu familia yangu iwe salama. Lakini Chopansu akawaambia vijana wake, stop, mwacheni aende huyo mjinga. Akawa ameondoka moja kwa moja na kwenda hospitalini kumwangalia mdogo wake, asijue kwamba Yanki pamoja na Changmu wako njiani kwenda kumuua mama yake. Sasa issue ni kwamba Chopansu alikuwa hataki huyu mkubwa atoe habari kuhusu mambo aliyoyafanya hapo zamani. Sasa akawa ameamua kumuua kabisa umama, hataki kabisa umama hata aame hapa, anataka yeye kummaliza kabisa. Sasa wale magangster walivyofika pale wakamnyongelea mama mbali na wakamning'iniza ili ionekane kwamba bi mkubwa alijinyonga bwana. Taisika alivyorudi nyumbani alishtuka na alichanganyikiwa sana, akalia sana akiwa amemkumbatia mwili wa mama yake marehemu. Na Haiju alikuwa bado yuko hospitalini. Jamaa ikabidi tu apambane kumzika mama yake. Na siku chache baadaye restaurant nayo ikaanza kubomolewa pale na eneo lao limechukuliwa. Sasa Taisik alikuwa amekiona kitu mwanzoni, akawa ameona earring, yani hereni ikiwa imeanguka chini. Akawa amegundua kwamba mama yake hajajinyonga, wamemuua. Ile ilikuwa ni kithibitisho tosha cha yeye kugundua kwamba mama yake ameuliwa. Sasa bwana, upande wa pili Chopansu pamoja na vijana wake wakawa wapo kwenye sherehe, wanasherehekea ufunguzi wa ile klabu yao ya Oracle. Sasa Taisik akiwa kwenye hasira ya kufa mtu akawa ameingilia ile sherehe bwana, akawa amekula suti, akauliza ni nani aliyemrushia tofali mdogo wangu Haiju? Jamaa akaja mbele ye mwenyewe akamwambia ni mimi, utanifanya nini? Taisik akamwambia Byujing. Byujing mnamkumbuka yule jamaa ambaye alikuwa ni kilema yule, ambaye ni arrival, yani ni adui mkubwa sana wa Taisik enzi hizo. Akamwambia wewe ondoka hapa, wewe ni mtu mwema na kuomba uondoke hapa, na wewe peke yako ndiye unayestahili kuishi kwa watu wote waliopo humu ndani. Byujung bwana akamshukuru kweli. Jamaa huko anachechemea akatoka zake pale. Oya, Taisik akaanza kuua mmoja baada ya mwingine. Kila anayemsogelea anamtandika, anamvunja mkono, anamvunja kiuno kudadadeki. Akaua karibu watu 50 wa Chopansu. Oya, hao watu wote aliwaua peke yake. Na anavyoendelea kuwaua na yeye akawa anaumizwa, kumbuka hao jamani wengi na wanampiga kweli kweli. Akamfuata Changmu akamnyonga pale pale, na Yanki akawaua wote wawili, kwa sababu hao wapuzi ndio waliomuua mama yao. Na mwishowe kabisa akaenda kumuua Chopansu na kulipiza kisasi cha maana kweli kweli. Na baadaye jamaa akaamua na yeye kuchomeka na ule moto mle mle ndani baada ya kumaliza kazi yake nzima, kwa sababu alijua kabisa hapa mimi naenda jela tu. Miaka kadhaa baadaye mdogo wake sasa akawa yuko chuo na yeye, na binti akawa anafanya vizuri sana huko chuo, na kumkumbuka kaka yake akaamua kuandika note kwenye notebook yake kama kumbukumbu ya maisha ya yeye pamoja na kaka yake ambaye amespendi muda mchache sana na kaka yake, lakini alimkumbuka kweli kweli. Sasa ni ile time ya kwenda kusoma komenti zetu za kishujaa kutoka kwenye filamu yetu iliyopita. Oya, komenti zilikuwa nyingi kinoma yani wanangu. Mnanifurahisha sana yani. Leo nadhani nitasoma komenti nyingi kidogo kwa sababu imechukua muda kidogo kuwaletea movie hapa. Sasa inabidi niwasomee comment nyingi kidogo angalau mfly au vipi? Huyu anaitwa Harima Ramadhan anasema, mambo kaka, uko poa? Unatangaza vizuri sana, sichoki kukufuatilia. Oya Harima, respect kwako mwanangu, na mimi nakukubali kinoma noma. Huyu anaitwa Trevor the Bonnie. Ananambia kwa majina ninaitwa Tavo, nakubali sana DJ, na mimi huu ni mwaka wangu wa pili na kufuatilia. Oya Tavo, nakukubali kinoma mwanangu, wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye chaneli yetu, ninakupa respect zote mzee. Huyu anaitwa Upendo Ezekiel, comment ya tatu hiyo. Habari yako kaka, unajua nini, sisi tunakupenda na tunakukubali sana, kwa hiyo tunaomba uendelee kutuletea movie za Kikorea na za Kichina. Mimi napenda sana Wakorea, tunakushukuru sana na kukuombea kwa Mungu aendelee kukubariki. Asante sana. Oya Upendo, ninakupenda ile kinoma noma Upendo, na jina lako zuri la Upendo. Hakuna kama wewe Upendo. Huyu anaitwa Farijala Hussein anasema hizo ndio movie zenye mtu hata akiona anaelewa. Mimi nakuaga na kubali sana jinsi unatafsiri. Mimi nataka kuoneza mnyaka. Huyu nadhani Mkongo huyo, Kiswahili chake hiki alivyokiandika. Nadhani anamaanisha hapa mimi nimekuwa nikiangalia kwa miaka miwili na kufuatilia.
Unanimalizaga sana ukicheka. Ah, oya, na mayonnaise. Mayonnaise ni noma sana. Anasema niko Ubelgiji. Yeye huyu Mkongo huyu. Wakongo na Ubelgiji si ndo nyumbani. Mbelgiji ndiye aliyetawala Kongo pale, au vipi? Ila anasema ila nataka siku nije huko Tanzania, na nikija Tanzania nataka tuonane kabisa. Oya, mimi niko hapa kwa ajili yako rafiki yangu. Ukitaka tuonane mimi niko. I'm available to see you kabisa kabisa kabisa, bamuto bakongo. Karibu sana. Huyu anaitwa Agnes Girl. Anasema DJ, siwezi taja ni movie gani nimezipenda, but mi napenda sana movie zako. Natumaini uendelee kufanya kazi yako vizuri. Mimi zinanitoa ma stress kikweli yani, hasa za mayonnaise. Nakupenda sana DJ. At Agnes, mimi mtu wa Mwanza but saizi niko Oman. Big up sana. Oi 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 Agnes, pande za huko Oman kwa Waarabu huko. Stay safe huko, Waarabu wakorofi kidogo bwana. Mimi nakukubali sana Agnes, endelea kutufuatilia, sisi tupo hapa kwa ajili yenu. Ni kuwaletea vyuma tu ndo kazi yetu. Na kama umefika mpaka hapa mwisho, asante sana sana sana. Mimi ninakukubali ile kinoma sana. Sikia, usiache kulike video hii, lakini pia usiache kusubscribe. Oya, ninakupenda ile kinoma noma mwanangu.